Na wanahabari katika kaunti ya Kakamega wamelalamikia vitisho vya kifo kutoka kwa baadhi ya viongozi wakuu katika kaunti hiyo, huku wakizitaka asasi za usalama kuingilia kati na kuhakikishia usalama wao. Hii ni kufuatia wanahabari wa shirika la Media Max kutishiwa na mmoja wa viongozi wakuu, huku akimwonya kukoma kufuatilia habari fulani ili kuyanusuru maisha yake. Wanahabari hao aidha wameyataka mashirika ya kutetea haki za wanahabari kuingilia kati kuwasaidia kupata haki.
The biggest shock I got was that when he ushered me into the office, he started ranting at me. He never gave me time. It is like he was aware of what I wanted to ask, because I heard him mention, "You are coming here for the ambulance again, ambulance story." So he ranted at me. He questioned me if I was even aware that he was a political appointee of the governor of Kakamega. And so if I was there to justify that there was some negligence in the government, those are all that stuff.
Tomorrow we want to see action happening. We want to see the chief officer being called to record a statement to that effect. We want to see police swinging into action and delivering justice to us. Because this is not the first time we are facing this. We are coming out because it has become a normal occurrence for us to be threatened, to be intimidated, and sometimes
Na uchaguzi wa viongozi wa shamba.